Bwana Ladislaus Kiaruzi Rundas, mkuu wa idara ya mazingira na maliasili, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuna sera ya Jumuiya ya mabadiliko ya tabia nchi ya 2011 ambayo pamoja na mengine imesema kwamba ni lazima kipaumbele tuzielekeze katika kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tuna mkakati ambao lakini tuko wa 2016 ambao tunaufanyia sasa mapitio upya kuhakikisha kwamba sasa masuala ya mkataba wa Paris uliofikiwa mwaka 2015 na wenyewe unaingizwa. Lakini kikubwa zaidi, tatizo kubwa la haya athari ni upatikanaji wa fedha. Upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo tumesema juhudi yetu tunasaidia nchi kupitia miradi. Tunaandaa miradi na kutekeleza na pamoja na nchi miradi mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya viwanda, sekta ya mazingira, sekta ya nishati katika maeneo mbalimbali, na tuna miradi mingine ya kuhakikisha kwamba angalau suala la nishati jadidifu kwa maana ya renewable energy na yenyewe inapatikana. Hayo yote ni juhudi ambazo tunazifanya.
Kwa jina naitwa Sara Ngoi, ni kaimu mkurugenzi wa shirika la Forum CC. Forum CC ni mtandao wa kitaifa wa asasi za kiraia zinazofanya shughuli zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii tuko hapa kuangalia ni kwa namna gani kwa kushirikiana na serikali lakini pia na wadau wengine wa maendeleo, sekta binafsi pamoja na asasi za kiraia, kwa pamoja tunafanyaje ili kuongeza sasa ushiriki wa wanawake katika masuala haya yanayohusiana na mipango ya matumizi bora ya ardhi na uhimili wa athari za mabadiliko ya tabia nchi, ili kuweza kuwajengea uwezo wao kuhimili athari hizi, lakini pia kuweza kuwa na maendeleo endelevu ya kijamii lakini pia na kiuchumi. Kwa hiyo tutajadiliana kwa upana zaidi masuala yote yanayoathiri ushiriki wa wanawake, lakini kwa namna gani tuweke sasa mipango ipi ili kuweza kuongeza huo ushiriki, lakini pia kuweza kuidentify zile activities ambazo moja kwa moja ama programs zitawahusisha wanawake katika kuendelea kuwajengea uwezo zaidi.
Asilimia 3.6 ya mashamba yetu ndio imewekwa katika ule mpango wa kunyunyizia maji mashamba. It's only 3.6% of the total land in Africa that is under irrigation. Na kwa hivyo wengi wetu basi tunatarajia kwamba kunyeshe ndiposa tuweze kupata chakula chetu. Lakini pia itazingatiwa kwamba asilimia 30 ya uzalishaji wetu katika bara la Afrika ni kwamba unategemea sekta ya kilimo. Lakini pia tujue kwamba asilimia 70 hadi asilimia 80 ya kazi zote ambazo basi hufanyika katika Afrika zimetokana basi na sekta hiyo ya kilimo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Rais wetu Samia Suluhu inatambua umuhimu wa mipango, mikakati ya serikali na juhudi zote katika kuhuisha masuala ya wanawake na mabadiliko ya tabia nchi. Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kutambua hilo tayari imeandaa mkakati wa kitaifa wa mabadiliko ya tabia nchi. Na kipengele kimojawapo katika mkakati huo ni kuimarisha matumizi sahihi na bora ya ardhi ili kuweza kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.